Yeah, mimi naitwa Mama Dina Bina, mimi ni volunteer wa ADRA Tanzania, niko Dar es Salaam. Lakini kama mnavyoona mimi mtu mzima, lakini ninataka kuambia tu kwamba katika kumfanyia Mungu kazi hakuna cha mtu mzima na vijana. Tunafanya hivi ili kuwapa mfano. Sasa ADRA inafanya kitu gani? ADRA ina vitu muhimu niseme kama vitano. Kitu cha kwanza tunaita livelihood. Livelihood ni kule kujengea watu uwezo, ya kwanza. Alafu ya pili pia tunaangalia jinsi ya kufundisha watu, kwa mfano jinsi ya kupanda mboga mboga, hiyo tunaingiza pia kwenye livelihood. Alafu pia wale wanaolima vishamba vidogo vidogo. Na nitatoa mifano kwenye hiyo, ngoja nisiwapoteze kwanza. Kwa hiyo livelihood ni kitu cha kwanza. Ya pili ni kuhusu education, elimu. Elimu inatolewa sponsorship. Watu kwa mfano wengine hawana hela, wametoka kwenye hali ngumu, inachujwa sana, sio kila mtu anapata sponsorship, lakini wanalipiwa karo ili waweze kwenda shule. Lakini pia kitu kingine ambacho tunafanya ni kwa ajili ya afya, health. Hapo tunajenga clinic, kuna maternity wards zinajengwa, zinakabidhiwa kwa serikali, sio kwamba tunaziweka kwamba mradi ziwe za ADRA, kwa wao wanajenga wanakabidhi. Lakini pia tunaangalia kwenye mambo ya nutrition, mambo ya lishe, hiyo pia tunafundisha, hiyo ni ADRA. Lakini kitu kingine tunazungumzia mambo kinaitwa wash. Wash ni mambo ya maji na mambo ya sanitation, ni kama mambo ya usafi. Unajua mambo maji yatachuruzika wapi, yataenda wapi, yatafanya nini, ni mambo ya sanitation na mambo ya maji. Na ya mwisho pia ni kitu cha muhimu sana, tunaita emergency response. Ukiwa na janga mahali tunafanyaje? Kwa sababu ADRA ni Adventist Development Relief Agency. Development ni maendeleo, relief ni pale penye shida unakwenda kutoa msaada. Kwa hiyo hiyo pia tunasema kwamba ukiwa na emergency tunakwenda kutoa misaada. Nitakupa mifano miwili tu. Nitaanza kwenye ile ya kwanza ambayo tulisema livelihood. Livelihood kama nilivyosema kwenye sehemu mbalimbali Dodoma na wapi walienda kufundisha small holder farmers, wale wenye shamba madogo madogo walikwenda kufundishwa. Lakini pia tulichukua jinsi ya kufundisha wakati wa hasa wakati ule ugonjwa baya ulivyoingia. Tukasema watu lazima wawe na lishe na hawezi kwenda sokoni. Kwa hiyo tukafundisha jinsi ya kupanda mboga mboga katika kuzunguka maeneo mafinyu, kuzunguka nyuma, na tulifanya kazi kubwa. Tulifanya Dar es Salaam, tukaenda Morogoro, tukaenda Dodoma, tukaenda Sumbawanga, tukaenda Mbeya, na kote huko tulifundisha watu sio chini ya 905. Lakini wale nao wameenda kufundisha watu zaidi ya 5,000. Wengine ni makanisa, wengine ni majirani na kadhalika. Hatuangalii tu kwamba ni ndani ya kanisa, ni community nzima, ni watu wote, walio Wakristo, walio Waislamu, walio pagani, ili mradi tulikuwa tunafanyia kila mahali. Sasa kwenye mambo ya education hiyo nimeshaongea kwamba tuna sponsor wale ambao hawana uwezo wa kusoma na ni kwenye community mbalimbali na inachujwa kama nilivyokuambia. Lakini kwenye mambo ya emergency response kwa mfano, kama ninavyoongea, tunajua kwamba kuna shida kubwa pale Longido na serikali ilitoa kilio kwa jamani, jamani, watu wanaweza kusaidia. ADRA ilikuwa ya kwanza kukimbia kwenda kutoa vyakula na kuangalia mifugo kule inakufa, maji yatapata wapi, watu hawana chakula. Wote unaona ambao uliwaona wapo kwenye meza hapa wamevaa uniform, hao walivaa jeans wakaenda pamoja na kiongozi wetu wa kazi na nini, wakaenda kufanya kazi kusaidiana na serikali yetu. Lakini tukafika mahali kwenye mkutano huu umeona kwamba tunazungumzia sana kwamba lazima wote tuhusike, yaani wananchi wote, si Waadventista wa Sabato tu, lakini tunasema wananchi wote tuhusike. Hii misaada imefika mahali inakwama, hatuwezi kutegemea watu wa Denmark, watu wa Poland, sijui wazungu wao ndio wanatuletea pesa. Watu wanaumia hapa ni wa kwetu. Wamasai sio watu wa Poland, sio watu wa Denmark, ni watu wa hapa Longido. Na wale ambao tuliwasaidia watu wenye albinism sio watu ambao wako kule Ulaya, ni watu wetu. Sasa hatuwezi kila wakati kungojea kwamba tupate project money ambayo inatoka nje, na sisi tupo na Mungu ametubariki. Kwa hiyo tukasema tuanze kitu kinaitwa Malaika wa ADRA, ADRA Angel. Tukasema kila mtu hapa anapata kakipato, kwa sababu hata wale wanaojitolea kule kuendelea kusaidia wale wenye albinism kupanda mboga na nini, ni wamama 10 walijitolea Dar es Salaam, wamama 10 wakajitolea Morogoro, wakapewa kaya 100 Dar es Salaam, kaya 100 Morogoro. Project iliisha mwaka jana mwezi wa 4, mpaka sasa wale wamama wanajitolea, tena ni mama wajane. Sasa tukasema sisi tulio na nguvu, kwa nini tusichukue kadi? Kwa mfano tuna kadi ambayo tumetengeneza, tukasema kadi kama hii unajaza tu kwamba Mungu akinibariki Nitatoa kiasi hiki cha fedha. Unajaza ni kila mwezi au ni kila miezi mitatu. Wewe unaweza kusema sina nyingi, nitaanza na 10,000, 5,000. Lakini kuna ambao wametujazia mpaka laki nzima. Wengine wanasema pale, Mungu akinibariki nitajaza zaidi ya hiyo. Na hiyo tunapokea. Hii namba ya simu ni muhimu kwa sababu kwenye ofisi tunaweka database ambayo tunaanza kufuatilia. Mungu amekubariki mama, baba, umepata ngapi mwezi huu, mbona kama hatujakuona? Na fedha yako uliyotuletea tumefanyia A, B, C ili ujue. Na hiyo tutakuwa tunafanya kwa uaminifu. Na hiki ndio kipeperushi chetu kidogo ambacho tumepeleka hapo. Unaona mama ambaye ameshika watoto hao, watoto wote ni wa kwake. Mmoja amezaliwa na ualbino, mwingine hana ualbino. Lakini huyu mama anasaidikaje? Hebu angalia alivyobeba watoto. Kweli tunashindwa kutoa kidogo ili ADRA waweze kuendelea kuwa mkono wetu kufikia wale ambao sisi hatuwezi kuwafikia. Hicho ndio kitu kikubwa ambacho tumekiweka. Lakini tukasema kuna wale ambao siku hizi tu wana kitu tunaita QR code. Unaona QR code yetu hii. Hata hapo ulipo ukiscan hii moja kwa moja inatupeleka kule kwamba je, hii hela itakwenda wapi? Nitaipeleka wapi? Na fomu yako inateremka kama zile fomu nilizoonyesha. Kwa hiyo unascan tu moja kwa moja. Tumekwenda pia digital, Tunakutuko mbele. Tunachoomba ni hiki. Usibaki nyuma. Kama wale wengine wanafanya kazi yote hii, wengine kwa kujitolea. Wewe ni mwalimu, wewe ni lawyer, wewe ni daktari. Je, unaweza kufanya nini kujitolea kwa ajili ya kazi ya Mungu? Kwa ajili ya wale ambao hawana uwezo kama wewe, waishi kama Mungu alivyopenda waishi. Lakini pia ukiwa nyumbani una shughuli nyingi, basi toa kitu kidogo ili wale wanaweza kwenda, wale wamama kwa mfano wajane, tuwape hata nauli, hata kachakula kasiku hii, ili waende wakafanye kazi, wawafikie wale wenye shida. Mungu akubariki sana. Haijalishi ni dhehebu gani, haijalishi una kipato gani, lakini Mungu anaweza kukutumia ukabariki wengine. Asanteni sana. Mimi naitwa Mama Dina Bina, natokea kanisa la Magomeni Mwembechai, na nimekuja hapa kwenye mkutano wa ATAPE Retreat. Mimi ni volunteer wa ADRA Tanzania na naifurahia kazi yangu, lakini nimepata bahati kubwa, nimekutana na rafiki yangu anaitwa Christina Harun. Yeye anaimba, mwenzangu ni mwanakwaya, anaimba kwaya ya Maswa Dorcas. Wamekuja wanaangalia walivyopendeza na nguo zao, hao wamekuja kikundi tu kikundi. Sasa katika mazungumzo kuna kitu amekiona na yeye, labda tumuulize tu kwamba nilimwambia kwamba kule anawapa huduma ni nani, akasema wanapata huduma za lotion. Eti Christina, uliniambia unapata huduma ya lotion mara ngapi?
Tunapata huduma ya losheni kwa kila mwaka mara mbili.
Wanakuja mwezi gani na mwezi gani?
Wanakuja mwanzoni mwa mwaka mwezi wa 4.
Aha.
Wanatoa hiyo huduma ya losheni, yani mafuta ya ngozi na miwani pamoja na kofia. Wanapotoa hivyo wanakaa ndani ya miezi 6, wanarudi tena mwezi wa 10, wanarudi tena kuja kutoa huduma hizo.
Mwezi wa 10. Okay. Na aliniambia kwamba wanavyopewa mara mbili kwa mwaka wanatumia taratibu taratibu, inakuwa kama inawatosha. Na akanionyesha pia miwani hapo kama alivyoiweka miwani yake hiyo. Anasema hebu ivae.
Naweza nikaivaa.
Aha. Sasa anasema hiyo miwani huwa akivaa inamsaidia. Inasaidia nini Christina?
Hii miwani nikivaa inanisaidia macho, yaani inasaidia ile lenzi ya macho isipigwe na jua ili kuniasili. Maana nisipovaa miwani ninapokutana na jua kali, yaani lazima nipigwe ile lenzi, ile miali ya jua ikinipiga machoni naweza nikapata shida ya macho au kuniletea saratani. Lakini ninapovaa hii miwani inanisaidia sana kuziba mwanga wa jua.
Safi kabisa. Na Christina aliniambia kwamba bahati mbaya alipata shida kidogo, alipata shida, nataka tuambie au hiyo tuache.
Naweza nikawaambia kidogo.
Tunaweza kumwambia alipata shida kidogo, lakini akasaidika pia kwa mashirika haya ambayo wanatoa msaada. Ulipata shida gani Christina?
Shida iliyonipata ni shida ya ngozi. Nilipata shida ya saratani ya ngozi, lakini Na haya mashirika yanavyosaidia watu, yanatusaidia sana sisi watu wenye ualbino. Wakawa wametutembelea, nikakutwa na hiyo shida ya vidonda sehemu ya uso. Ndipo walipokutana wakatoa hizo huduma, lakini baadaye walinipeleka kwenye huduma, yani hospitali. Operation ya kwanza nilifanyiwa hospitali ya Muhimbili Dar es Salaam, na operation ya pili nilifanyiwa Muhimbili Dar es Salaam. Baada ya kutoka majibu nikakutwa nina saratani ya ngozi. Ndipo nilipoenda hospitali ya Ocean Road na kupata huduma ya matibabu. Kwa hiyo mpaka sasa ninaendelea vizuri kabisa. Nimebakiza kuwa naenda kliniki kila baada ya mwaka, na kwenda kliniki kuwaona wataalamu. Lakini namshukuru Mungu, naendelea vizuri, naendelea kujikinga na jua ili lisinipate na kuleta madhara katika ngozi yangu. Asante.
Nashukuru sana. Sasa kuna kitu uliniambia kwamba katika mkutano huu umekipata na unataka urudishe kwa wenzako kule, ambao ulisema kama mko kama watu 60 mkikusanywa pamoja wakati wa clinic
Wakati wa kliniki takribani pale kwenye ile wilaya ina watu wenye ualbino 40.
kama 40.
40, na mimi nikiwa mwenyekiti wa wilaya ya Maswa pale, ndio mwenyekiti wa maalbino pale wilaya ya Maswa.
Wow. Watu wenye ulemavu wa ngozi.
Watu wenye ulemavu wa ngozi. Kwa hiyo 40, lakini kati ya hao 40 kuna wengine watoto wako shule. Kwa hiyo kwenye kliniki tunazokutana naweza huwa napata watu kuanzia watu 20, 25.
Sawa sawa. Yeah, sasa Christina alisema kwamba kwenye mkutano huu alisikia ADRA ikizungumzia juu ya kitu ambacho wamefanya cha ziada kwa watu wenye ulemavu wa ngozi. Tuliwafundisha kwa mfano Dar es Salaam na Morogoro, tulikuwa na kaya 100 100, 100 Dar es Salaam, 100 Morogoro, ambao tuliwafundisha jinsi ya upandaji wa mboga mboga, kuzunguka tu nyumba, hata ukiwa na makopo 5 10 unakula, na ile ilikuwa kitu kizuri sana kwa ajili ya kusaidia ngozi, kusaidia macho, lakini pia kusaidia na nywele. Kwa hiyo akasema kwamba hili ni jambo zuri, ni jambo zuri ambalo anataka nalo likafanyike kule kwao. Ni kitu ambacho ADRA kwa kweli imefanya, imechukua hatua ya ziada. Na Christina tulivyoongea tu akasema kwamba angefurahi sana tukienda tukawafundisha, na tutaangalia wakati ambapo hata watoto wako likizo, ili tukifundisha tunafundisha kwa pamoja, na sio kufundisha tu upandaji. Sisi tunafundisha pia mambo ya nutrition, mambo ya lishe, kwamba utatayarishaje zile mboga ili zikusaidie, isiwe tu kupanda na nini, lakini pia utapandaje za kutosha ili uuze pia upate kipato. Nadhani hicho ndio kitu ambacho nadhani tuliongelea, tukasema tufanye mpango Maswa huko kuna mahali ambapo hawakupata hiyo shule. Mimi nadhani nimepata rafiki, nimefurahi sana, kumbe ni kiongozi mheshimiwa kabisa. Nikupe na mkono, Mungu akubariki. Hicho ni cheo kikubwa sana. Mungu akubariki.
Amina kabisa.
Amen.
Amina.